السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. أحمده سبحانه حمدا يملأ أرضه وسماءه، وأشكره على سوابغ نعمه وآلائه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم المآل. أما بعد، ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ali na ashabi zake, hutuba yetu ya leo, anwani ya hutuba hii, Shahrullahi al-Muharram wa fadlu siyami Ashura, mwezi wa Mwenyezi Mungu ulio mtukufu na fadhila ya kufunga siku ya Ashura, siku ya mwezi 10 mfungo 4. Ndugu zangu, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhusieni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mafanikio ya mja hapa duniani yanapatikana katika jambo hilo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Twatakiwa tuziimarishe nyakati zetu, twatakiwa tuziimarishe nyakati zetu kwa kuyafanya yanayomridhisha Mwenyezi Mungu, na tutosheke na kichache tunachokipata katika dunia yetu, na tujiandae kwa ajili ya siku ya kusafiri. Siku ya kusafiri ni siku ya kifo, kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika surati Ghafir aya 39 alipokuwa anawahusia umma wake aliwaambia, ya qaum, enyi jamaa zangu, innama, hakika mambo yalivyo, hadhihi alhayatu dunya mata'un, haya maisha, huu hai wa dunia, haya maisha ya duniani, mata'un, ni starehe kidogo tu. Wa innal akhira hiya darul qarar, na hakika akhira ndiyo nyumba ya utulivu, nyumba ya maisha ya milele, nyumba ya maisha yasiyokuwa na usumbufu, yasiyokuwa na stress ndani yake. Ayuhal mu'minun, hutuba yatuambia enyi mnaomwamini Mwenyezi Mungu, ha nahnu qad wadda'na aman hijriyan kamilan mada, sisi tumekusha uaga mwaka wa hijiria wa 1443, madha bima audanahu fihi, umepita na yote tuliyoyafanya katika mwaka huo. Mwaka huo umepita, siku zake zimekwisha kunjwa na matendo yake yamekwisha hifadhiwa, min hasanin wa sayyi'in, katika matendo mema au mabaya. Mema tuliofanya yamekwisha andikwa na mabaya tuliofanya katika mwaka uliopita yamekwisha andikwa.
Wala nazalu natwi al-ayyama hatta yaqifa umru kulli wahidin minna haythu kutiba lahu min as-sinina wal ayyam. Na masiku hatuachi kuwa tunayakunja masiku haya mpaka itakujafikia kila mmoja katika sisi atakuja kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiulizwa kuhusu yote yaliyoandikwa katika aliyoyafanya katika miaka yake aliyoishi duniani na katika siku zake alizoishi duniani. Na amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika surati Al-A'raf aya 34, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fa idha jaa ajaluhum, na utakapofika muda wao wa kufa, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, hawawezi kutangulia saa moja kabla ya muda wao, wala hawawezi kuchelewa saa moja kabla ya muda wao. Muda wa kufa ukifika huwezi kuchelewa kwamba wewe ufe baada ya muda huo, wala hutawahi kufa kabla ya muda huo. Umeandikiwa kufa saa 4 kamili, utakufa saa 4 kamili. Hutakufa saa 4 kasorobo, wala hutakufa saa 4 na dakika moja. Muda wako alokuandikia Mungu wa kufa ni huo huo. Hivyo hii miaka inapokuja na kuondoka, itupe mimi na wewe somo la kufanya. Ni homework ambayo anapewa kila mmoja wetu. Kwa hivyo basi, hutuba inatuambia wala budda lilaqil, hapana budi kwa mwenye akili an yataammala fi hadha al-amri, azingatie katika jambo hili la kuwa miaka inakuja na inaondoka. Wayalama annahu mahma tala al-umru, na ajue vyovyote umri wake utakuwa mrefu, hata akiishi miaka 600, 800, watatabaati sinunu, na miaka ifuatane, lakini ajue fala budda min saati rahili min hadhihi dunya alfania, kwamba hapana budi itafika saa ya yeye kuondoka katika hii dunia iliyo na mwisho, walqudumi ala Allahi azza wa jal, na kufika kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kutukuka. Kwa hivyo hutuba inaendelea kutuambia wala budda an natafakkara fi man kana maana mimman sabaqana ila dari al-akhirah, hapana budi wewe na mimi tufikiri katika wale waliokuwa pamoja nasi duniani, miongoni mwa wale waliotutangulia wakafa wakenda kwenye nyumba ya akhira. Tufikiri, fakam aghmadna min ahbabina jafna, ni wangapi katika vipenzi vyetu waliokufa sisi wenyewe tuliwafumba macho baada ya kutoka roho. Wakam azizin dafannahu wansarafna, na ni vipenzi wangapi, watukufu wangapi, wenye nguvu wangapi ambao wewe na mimi tuliwazika baada ya kuwafukia tukaondoka tukarudi zetu majumbani mwetu. Wakam qaribin adja'nah fi lahdi wama waqafna, na ni ndugu zetu wa karibu wangapi tuliowalaza katika mwanandani na baada ya kuwalaza hatukusimama tukaondoka zetu. Fahal rahima almautu minna maridan lidhafi halihi, je, mauti yaliwahi kumuhurumia yoyote aliye mgonjwa miongoni mwetu kwa sababu ya udhaifu wa hali yake? Wa hal taraka kasiba liajli atfalihi, na je, mauti yaliwahi kumuhurumia yakamwacha mtu fukara, mtu lofa kwa ajili ya kuwahurumia watoto wake? Wa hal amhala dha iyali min ajli iyalihi, na je, maiti yaliwahi kumpa muda yoyote yule mwenye familia yakamhurumia kwa kumpa muda, kumuongezea muda wa kuishi kwa sababu ya familia yake? Aina man kanu maana fil awami almadhiya, wako wapi waliokuwa pamoja nasi katika miaka iliyopita? Atahum hadhimu ladhat, mwenye kuondosha ladha ambaye ni kifo, aliwafika watu hao. Wa mufariqu jamaat, na mwenye kuwatenganisha walioishi pamoja. Fa akhla minhum almajalisa walmasajida, akawaondoa Akawakosesha miongoni mwao vikao walivyovipenda, lakini akawaondoa kwenda kaburini. Misikiti walioipenda kusali akawaondoa wakaenda makaburini. Tarahum fi butun alhadi sar'a, utawaona ndani ya matumbo ya mwanandani wamelazwa ubavu. La yajiduna lima hum fihi dafa, hali ya kuwa hawampati wa kuwatetea na misukosuko walionayo ndani ya kaburi yao. Wala nafa, wala hawajimiliki kwa ajili ya nafsi zao kufanya ya kuwanufaisha au kufanya yale ya kuwadhuru. Yantadhiruna yauman, wanaingojea siku ambayo al-umamu fihi ila rabbiha tud'a, watu wataitwa katika siku hiyo kwenda kwa Mola wao mlezi. Wal khalaiqu tuhsharu ila almawqifi wa tas'a, hali ya kuwa viumbe katika siku hiyo wanafufuliwa kwenda kwenye kisimamo cha akhera huku wakitembea haraka. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, faaidu rahimakumullahu lidhalika alyawmi uddata, siku hiyo iandalieni andalio lake. Wastaidu liyaumi lrahil, na mujiandae kwa ajili ya siku ya safari, siku ya kifo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hutuba inaendelea kutuambia laqad akramana Allahu wa amadda Allahu fi amarina, Mwenyezi Mungu kwa yakini alitukirimu wewe na mimi kwa kutupa uhai na akaturefushia umri zetu. Baadhi tumeishi mpaka zaidi ya miaka 50, leo tuko duniani. Hata adhallana hadha shahru alazim, mpaka leo umetufikia huu mwezi wa mfungo nne, mwezi wa Muharram, mwezi uliokuwa mtukufu, shahrullahi almuharram, mwezi wa Mwenyezi Mungu unaoitwa almuharram. Awali shuhuri sanati alhijriya, mwezi wa mwanzo katika miezi ya mwaka wa hijra. Wa ahadul ashhur alhurum, na moja ya miezi mitukufu, allati qala Allahu anha, mwezi ambayo Allah amesema kuhusu miezi hiyo, inna iddata shuhuri inda Allah, hakika idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, 12 shahran fi kitabillah, ni miezi 12 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Yauma khalaqa as-samawati wal arda, siku alipoumba Mwenyezi Mungu mbingu na ardhi. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa miezi hiyo 12 imo miezi minne mitukufu. Dhalika dinu alqayyim, asema hiyo ndiyo dini iliyo madhubuti. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, basi musidhulumu katika miezi hiyo nafsi zenu, msijidhulumu wenyewe. Na katika riwaya iliyopokewa kutoka kwa Abi Bakar radhiallahu anhu kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema as-sanatu 12 shahra, mwaka ni miezi 12. Minha arba'atun hurum, miongoni mwa hiyo miezi 12 ni miezi minne iliyokuwa mitukufu. Thalathu mutawaliyat, mitatu ni yenye kufuatana, Ashawal, Dhulqa'da na Dhulhijja. Sawa? Alala, Dhulqa'da, Dhulhijja na Almuharram. Hii mitatu hii inafuatana. Dhulqa'da ukitaka Dhulqa'da, Dhulhijja na Almuharram. Wa Rajab Mudhar, na mwezi wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban, ambao ulio baina ya mwezi wa Jumada, mwezi wa mfunguo 10 na mfunguo 11. Ndugu zangu Waislamu, zimepokewa hadithi nyingi kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam katika kuhimiza kukithirisha kufunga funga za sunna, hususan katika mwezi huu wa Muharram, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu asema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani ya Mwenyezi Mungu, afdalu siyami baada Ramadhan, funga bora, funga yenye kumpatia fadhila nyingi mja baada ya Ramadhani, shahrullahi almuharram, ni mwezi wa Mwenyezi Mungu uitwao almuharram. Wa afdalu salati baada alfaridha, na bora ya sala, sala yenye fadhila nyingi baada alfaridha, baada ya sala ya faradhi, salatu laili, ni sala ya usiku. Rawahu Muslim. Hadithi hii inatuwekea uwazi kwamba bi anna almuharrama, kwamba mwezi wa Muharram huwa afdalu shuhuri lisawmi tatawwu, ndiyo bora ya miezi kwa ajili ya funga za sunna. Amesema mwanawazuoni Al-Qurtubi rahimahullah, innama kana saumu al-muharrami, hakika imekuwa funga ya mwezi wa Muharram afdala siyami, ni bora mno ya funga, min ajli, kwa ajili annahu awwalu sanati almustanafa, kwamba huo ndio mwanzo wa mwaka unaoanzishwa, unaoanza. Fakana siftahuha bisawm, hivyo kumekuwa kufungua mwaka huo kwa funga, alladhi huwa afdalul a'mal, ambayo ndiyo bora ya amali. Na tukiendelea na hadithi hiyo au tukiondoka kutoka katika hadithi hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna afdal al-a'mali allati yumkinu an yaquma biha al-muslim fi shahri Muharram huwa siyam, ni kwamba bora ya amali, bora ya matendo ambayo yatakikana kwamba Muislamu ayasimamishe, bimaana ayafanye katika mwezi wa Muharram ni kufunga, ni kufunga. Hivyo yatakikana kwa kila Muislamu akithirishe funga za sunna. Walnatadhakar, na tukumbuke pia anna sauma amma fi kulli waqtin, kwamba tendo la kufunga, jambo la kufunga limeenea katika kila wakati. Lahu fadluhu, funga ina fadhila zake, wa thawabuhu, na thawabu zake, aladhimu, zilizokubwa, inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla. Imepokewa kutoka kwa Abi Said al-Khudri radhiyallahu anhu atuambia, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, mimma min abdi yasumu yawman fi sabilillah, hakuna mja yoyote atayefunga siku moja katika njia ya Allah, illa ba'ada Allahu bidhalika al-yawmi, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yeye kufunga siku hiyo atauweka mbali wajhahu, uso wake, aninari, na moto, 70 kharifa, umbali wa miaka isiyopungua 70. Swali, je, ni uso tu? Hapana. Umetajwa uso kwa sababu ndicho kiungo kitukufu kwa mwanadamu kinachosujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana mwenye uso huo hataingia motoni. Wewe ukifunga siku moja tu, basi umekata bima na moto wewe. Moto utakupitia mbali. Watu wenye tabia ya kufunga funga hawaingii motoni. Japokuwa leo ukifunga funga sana, wale wasiopenda dini wanasema huyu anafunga funga sana kaua. Kakwambia nani mtu akifunga funga sana na ndo kaua? Au nani kakwambia kwamba kufunga ndio kafara ya mauaji? Basi ingelikuwa ni hivyo, majambazi wote duniani wanaua, mpaka wale makafiri wanaotengeneza silaha za kuangamiza binadamu duniani wangefunga. Basi kama ni hivyo wangefunga. Nani kakwambia maneno hayo? Na imepokewa riwaya kutoka kwa Abi Umama Al-Bahili radhiallahu anhu, atuambia siku moja alikuwa ameketi na ashabi wenzake mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema qultu ya Rasulullah, nikasema ewe Mtume wa Allah, murni bi amrin, niamrishe jambo moja, sitaki mengi, moja tu, niamrishe jambo moja ya Rasulullah, jambo ambalo yanfauni Allahu bihi, ataninufaisha Mungu kwa jambo hilo nikilifanya. Qal, Bwana Mtume akamwambia alaika bisawm, juu yako kufunga, lazimiana na kufunga, fa innahu mithla lahu, kwani kufunga hakuna ibada iliyo mfano wake, hakuna ibada inayofanana na kufunga, haipo, hakuna. Nafa'ana Allahu wa iyyakum, Mwenyezi Mungu atunufaishe mimi na nyinyi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo swala la kufunga ni swala bora zaidi. Lakini je, tumeona ubora wa kufunga ndani ya mwezi wa Muharram, mwezi huu wa mfungo 4 ambao tuliomo, mwezi wa mwanzo, mwezi wa kwanza katika unaoanzisha mwaka mpya. Ulipomalizika mwezi wa mfungo 3 ambao tuliosali ndani yake Idi al-Adha, Ule ulikuwa ni mwezi wa 12 uliokuwa unamalizia mwaka wa 1443 Hijiria. Huu mwezi huu ulioandama wa mfungo 4 ni mwezi wa awali, mwezi ambao unaanzisha mwaka mpya wa Kiislamu, unaanzisha mwaka mpya wa Kiislamu wa 1444. Sasa je, tumeona fadhila ya kufunga mwezi huu. Hivi hakuna siku bora katika mwezi huu kuifunga, pamoja na kwamba tunatakiwa tufunge ikiwezekana siku zote za mwezi huu, lakini je, hivi hakuna siku iliyoshinda kwa ubora masiku mengine ya mwezi huu? Jawabu, wa min afdali al-ayami fi shahri llahi al-muharram yaumu Ashura, na miongoni mwa bora mno ya masiku katika mwezi wa Muharram wa Allah subhanahu wa ta'ala ni siku ya Ashura. Wa ma adraka ma Ashura, na nini kitakachokujulisha ewe ndugu yangu Muislam Ashura ni siku gani? Wa huwa al-yawmul ashiru min hadha shahr, ni siku ya 10 katika mwezi huu. Ijumaa ya leo ni siku ya 6. Leo tumo katika siku ya 6 ya mwezi, ambapo leo ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, siku ya 10. Hiyo ndio siku ya Ashura. Jumanne ijayo hiyo ni siku ya Ashura. Muislamu jipinde kuifunga siku hiyo, usiache. Wayuwafiqu, kama tulivyosema, siku hiyo inapatana yauma athulatha alqadim, siku ya Jumanne ijayo. Wa huwa yaumun adhim, hiyo ni siku kubwa. Au sallallahu alayhi wasallam bisawmih, Mwenyezi Mungu alimuhusia Bwana Mtume na Mtume akatuhusia sisi kufunga siku hiyo. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, wasiyaumi yaumi ashuraa, na kufunga siku ya Ashura ya mwezi 10 mfungo 4. Ahtasibu ala Allah, nataraji nategemea kwa Mwenyezi Mungu, an yukaffira sanata allati qablahu, kitendo hicho cha kufunga funga hiyo ya mwezi 10 mtu akiifunga itakuwa ni kafara ya kumfutia madhambi ya mwezi ulio kabla ya huo, bimaana mwaka kabla ya huo, bimaana mwaka uliopita. Kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu sallallahu alayhi wasallam, sikupata kumuona mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake rehma na amani, yataharra siyam, anaipa umuhimu funga yaumi ya siku yoyote ile, faddalahu, aliyoifadhilisha, ala ghairihi, juu ya funga nyingine, juu ya funga ya siku nyingine, illa hadha alyawm, yaum Ashura, isipokuwa siku hii, siku ya Ashura, siku ya mwezi 10, Mtume aliipa kipaumbele siku kama hii katika kuifunga. Na hili latokana na fadhila ya Mwenyezi Mungu iliyo juu yetu, kwamba atana bisiyami yaumi wahidin, ametupa jambo la wewe na mimi tufunge siku moja hii, takfira dhunubi sanatin kamila, ili aweze kutufutia madhambi ya mwaka ulio kamili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qad amara bimukhalafati alyahudi fi hadha alyawm, ameamrisha sisi twende kinyume, tutafautiane na matendo waliokuwa wakiyafanya Mayahudi katika siku hiyo ya mwezi 10. Imepokewa kutoka kwa Abdallah ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-Madina, alipohama Mtume kutoka Maka kwenda Madina, alifika Madina, fara al-yahuda, akawaona Mayahudi tasumu yauma Ashura, wanafunga siku hii ya Ashura ya mwezi 10. Faqala ma hadha, akauliza hii siku ya Ashura nyinyi Mayahudi mnafunga ni siku gani? Qalu, wakasema hadha yaumun salih, hii ni siku bora ambayo sisi twafunga. Hadha yaumun, hii ni siku najja Allahu bani Israila min aduwihim, Mwenyezi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kutokana na adui yao Firaun. Fasamahu Musa, Musa akafunga siku hiyo.
Qal, Bwana Mtume akasema kuwaambia wale Mayahudi, fa ana, basi mimi ahaqu bi Musa minkum, ndiye mwenye haki zaidi na Musa kuliko nyinyi. Fasamahu wa amara bisiyamihi, hivyo Mtume akafunga na yeye siku ile na akawaamrisha Waislamu wafunge siku hiyo. Rawahu al-Bukhari. Na ili kuangaza macho, kutilia maanani katika kukhalifiana na Mayahudi, kuwakhalifu Mayahudi, istahaba nabii sallallahu alaihi wasallam, amesunisha Bwana Mtume, amependelea Bwana Mtume sisi Waislamu kwamba annasuma yauman qablahu, kwamba tufunge na siku moja kabla yake, siku ya mwezi 9. Kwa maana hiyo satakiwa sisi tufunge Jumatatu mwezi 9 na Jumanne mwezi 10. Fasiyamu al-yawm tasi maa al-ashir, hivyo tufunge siku ya 9 pamoja na siku ya 10, kwa hadithi ya Abdallah bin Abbas radhiallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi naye na babake, kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la in baqitu ila qabilin, na ikiwa nitabaki kuwa hai mpaka mwaka ujao, la asumanna tasi'a, nitafunga siku ya mwezi 9. Rawahu Muslim. Haya, nini hukumu ya yule ambaye ameshindwa kufunga siku ya mwezi 9? Hukumu yatuambia, waman ajaza an saumi tasi'i, na yule ambaye atakuwa yeye ameshindwa kufunga siku ya mwezi 9, istuhibba lahu siyam yaumin baada Ashura, tapendelewa basi afunge siku moja baada ya Ashura. Ikiwa umeshindwa kufunga tarehe 9, basi utafunga tarehe 10 na 11. Midamu ala hakukuwafikia kufunga ule mwezi 9 pamoja na mwezi 10 wa Ashura, basi wewe utafunga. Imependelewa, ni suna ufunge 10 na 11 ikiwa kutakuja sababu ambazo zitakuzuia kufunga ule mwezi 9. Lakini muhimu ufunge siku mbili. Kwa kufanya hivyo utakuwa umewakhalifu Mayahudi, maana wao walifunga siku moja, wewe utakuwa umefunga siku mbili kama alivyotuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wewe imependelewa ufunge siku moja baada ya Ashura, mukhalafata li ahli kitabi fi dhalik, kwa ajili ya kuwakhalifu watu wa kitabu katika hilo la kufunga siku ya Ashura. Kwa hivyo ni kwamba kufunga siku ya Ashura kuna daraja tatu, kuna aina tatu ambazo Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah huyo Sheikhul Islam, ametaja maneno hayo katika kitabu chake kinachoitwa Zadul Maadi. Zad al-Maadi amesema maneno yafuatayo: Awalan, kwanza, saumu tasi wal ashr wal hadi ashar wa hadha akmaluha, ni kufunga siku tatu, mwezi 9, 10 na 11. Anasema na huo ndio ukamilifu wake zaidi, ufunge siku tatu, mwezi 9, 10 na 11, ikiwa umeshindwa kufunga mwezi mzima. Lakini usisahau mbele kuna ayyamul bidh ndani ya mwezi huu, mwezi 13, 14 na 15. Usije ukadhani hizo zimechukua nafasi ya ayyamul bidh. Siku sita, mwezi 9, 10, 11, halafu ayyamul bidh mwezi 13, 14 na 15, ikiwa umeshindwa kufunga mwezi kamili. Thania, aina ya pili, siyamu tasi wal ashir wal kufunga siku ya 9 na siku ya 10. Wa alaihi aktharu al ahadith. Aina hii ndio hadithi nyingi zimeelezea kufunga 9 tu na 10 basi. Thalitha, aina ya tatu, saumu al-ashir wahda, kufunga siku ya mwezi 10 peke yake. Wala yukrahu ala sahihi ifradu al-yawm al-ashir bisawm, na si karaha kwa kauli iliyo sahihi kuipwekesha, bimaana kuifunga peke yake siku ya mwezi 10 kwa funga, kama qalahu Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama alivyosema hayo Ibn Taymiyyah, Allah amrahamu. Hivyo jambo muhimu kwa Muislamu an yahris ala huwa wa ahlu baiti, Aweke pupa, aweke nia yeye na watu wa nyumbani mwake, ala saumi yaumi Ashura, kwamba wafunge siku ya mwezi 10, lima fi saumihi min adhimi alajri, kwa ajili ya yale malipo makubwa yanayopatikana katika kufunga siku ya mwezi 10, wa mtithala li amri nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwa ajili ya kutekeleza amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo hutuba yetu ya leo. Anwani yake Shahrullahi almuharram wa fadlu siyam Ashura, mwezi wa Mwenyezi Mungu wa Muharram, mwezi wa Allah ulio mtukufu na fadhila ya kufunga siku ya Ashura. Hii ndiyo hutuba yetu ya leo inshallah. Naona leo sadaka hakuna. Sasa.